Mtazamaji, tuandamane kuanzia sasa hadi tamati mwa taarifa hizi. Jina langu ni Caroline Mogore. Viongozi wa upinzani wakiongozwa na kinara wao Raila Odinga wamewataka wabunge wa chama tawala cha UDA kutupilia mbali mswada wa fedha wakisema unamkandamiza mwananchi wa kawaida. Awali, spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula aliwataka wabunge kutoka eneo la magharibi kufikiria vema wakati wa kujadili mswada huo bungeni. Mwandishi wetu Felix Wanjala na ripoti hiyo.
Mswada wa fedha wa mwaka 2024 unazidi kupata pingamizi kutoka kwa wabunge wa upinzani nchini wanaosema mswada huo utawakandamiza Wakenya. Wabunge hao wamezungumza wakiwa kwenye kaunti ya Migori katika mkutano uliohudhuriwa na kiongozi wa upinzani nchini Raila Odinga.
I have already seen preliminarily that it is a bad bill that is going to hurt our people, and we need to reject and resist it with all the might and strength that we have.
Wale watu wana serikali ya juu wanaleta finance bill bunge ili tupitishe hiyo ushuru. Sasa wabunge wasidanganye wananchi, wale wanapitisha ushuru ni wabunge. Hawa ndio wanapiga kura.
Baba, kabla hujaenda AU, tuitie tu maandamano moja tafadhali, tumalizane na huyu mtu.
Viongozi hao wanajiandaa kuupinga mswada huo bungeni punde tu utakapowasilishwa. Aidha, wameikashifu serikali ya Kenya Kwanza kwa madai ya kuwabebesha Wakenya mzigo mzito wakati huu mgumu.
Shida si mwananchi wa kawaida. Shida hata si Ruto huyo mwenyewe. Shida ni viongozi wanaitwa wabunge na sisi wenyewe ambao tumepewa mamlaka.
Kiongozi wa upinzani Raila Odinga alikwepa kuzungumzia swala hilo la mswada wa fedha wa mwaka 2024 na badala yake kuelezea haja ya viongozi wa chama cha ODM kuwa na umoja wakati wanajiandaa kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Strong ODM will only come through the unity of the leadership of ODM. And we must help those who are down here. ODM must stand the test of time. ODM will live beyond Baba.
Kama kuna mafunzo ambayo tumefundishwa na baba ni kwamba tushikane, na baba ameweka mwelekeo. He set a foundation for us so that we can exist, the institution can exist way after our existence.
Mkitaka tuwe na rais 2027 mpaka tushikane, kwa sababu hata Mombasa wakitoka tumeenda chini, Western ikitoka tumeenda chini.
Kwa sasa viongozi wakuu wa upinzani wameonekana kuendelea kusuka vyama vyao na hivyo kushindwa kupigania haki ya mwananchi wa kawaida. Felix Wanjala, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.